Wamama wawekee mikono, ukafungue macho yangu
Ukafungue macho yangu ya rohoni
nikaweze kuona yale mambo mazuri yaliyo mbele yangu.
nikaweze kuona yale mambo mazuri
Haleluya, amina. Leo ni siku ya wamama, siku ya Jewawi. Wanawake, wanawake, jeshi gani halina hata sauti? Wanawake, wanawake ni jeshi kubwa. Zaburi ya 68 mstari wa 11 anasema wanawake ni jeshi kubwa wanaopeleka habari njema. Amina. Na leo tuko hapa kuwapa habari njema za ufalme wa Mungu. Amen. Wanawake, mwanamke Mungu alimuumba kuwa msaidizi. Mwanamke Mungu alimuumba kuwa mlinzi. Amen. Mungu aliumba kila kitu pale katika bustani ya Eden akamweka Adamu, lakini bado akaona bustani imepwaya, hana msaidizi Adamu. Mungu akampa Adamu msaidizi. Na kitu cha kujivunia wamama, sisi ni wa thamani. Haleluya. Sisi ni wa thamani, hatukutengenezwa kwa madongo. Sisi tumetoka kwenye ubavu wa mtu. Amen. Tumetoka kwenye ubavu wa Adamu. Na Mungu alimaliza kazi ya uumbaji, akampiga usingizi yule jamaa, akatoa kitu kwenye ubavu wake. Alipoamka akageuka, akakiangalia, akacheka, mifupa ya mifupa yangu, nyama ya nyama yangu. Amen. Angalia jinsi gani tulivyo thamani mwanamke. Sasa usipoteze uthamani wako. Mwanamke ni mlinzi. Mungu anasema atatenda jambo jipya. Mwanamke utamlinda mumeo. Sasa usigeuka kumfukuza mumeo ndani. Amen. Yeremia nabii wa kuomboleza anauliza, wako wapi wamama waombolezaji? Waje waomboleze, maana mauti inapandia dirishani. Wawafundishe na mabinti kuomboleza. Amen. Kwa hiyo wamama tuna kazi ya kuomboleza kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya nchi, na mabinti zetu tuwafundishe kuomboleza. Haleluya. Mwanamke anaweza. Mwanamke akipewa nafasi anaweza. Mwanamke ni jasiri, mwanamke ni hodari. Na ukitaka kuelewa, mwanamke anao uwezo mkubwa. Na ndio maana Mungu anaangalia sana mwanamke. Katika kanisa Mungu anaangalia mwanamke. Wa mama, kanisa mnalipeleka wapi? Nyumbani kwako mama, familia unaipeleka wapi? Mama ukisimama vizuri, mambo yanakwenda vizuri. Mama ukikaa upande, mambo yanakwenda upande. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Mungu anataka tujitambue thamani yetu ili tuweze kukaa sawasawa na Mungu. Ukisoma vitabu utaona kina Esther walikomboa wana Israeli, walikuwa wanaenda kufa wale Wayahudi pale, lakini Esther aliingia kazini akawakomboa. Kwenye kitabu cha Waamuzi, Debora aliongoza jeshi. Mwanamume Baraka anasema siendi bila Debora. Haleluya. Umejiona mwanamke ulivyo thamani eh? Kwa hiyo basi ndio wanaume wanaambiwa, wanaume mkae na nini? Wanaume mkae kwa akili na wake zenu. Amen. Kwa sababu huyo mama usipokaa naye vizuri, yale maombi yake akiwa mwombaji, yale maombi yake, yale machozi yake yatakugharimu. Amina. Amen. Na mwanamke ameumbwa kwa ajili ya utukufu wa mwanamume. Haleluya. Amen. Hizo zilikuwa ni salamu za Jewawi. Wanawake. Sasa tunaenda kuingia kwenye somo letu la leo, kile Mungu anacho.
Zungumza na sisi kanisa. Haleluya. Mungu anataka kuzungumza na sisi juu ya utakatifu. Utakatifu. Utakatifu ni asili ya Mungu katika utatu. Na utakatifu wa mwanadamu ulianzia pale bustani ya Edeni na ni pale pale ulipokwenda kuishia. Baada ya mwanadamu kudanganyika akatenda dhambi pale kwenye ile bustani, utakatifu ukaisha. Lakini Mungu alivyo mwema akamleta mwanaye Yesu ili aturudishie ule utakatifu wetu. Ukisoma kwenye Walawi 19:1-2, naomba muandike haraka haraka, muda ni mfupi, haunitoshi kusoma na kuendelea kuongea. Bwana akasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa yeye ni nini? Ni mtakatifu. Amen. Na ukiangalia waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16, pia naye anasisitiza utakatifu, anasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Haleluya. Aha. Kwa hiyo hata kwenye Zaburi ya 16 anasema napendezwa na watakatifu walioko duniani. Mtakatifu walioko duniani ni nani? Mimi na wewe. Amen. Sema ni mimi. Ah, sijasikia. Ehe, ni wewe, lazima ukiri kwa kinywa chako kwamba wewe ni mtakatifu wa Bwana ulioko duniani. Amen. Amina. Kwa sababu sasa hivi tunakwenda nini? Kwa neema, hatuendi kwa sheria. Haleluya. Amina. Utakatifu ni asili ya Mungu. Na utakatifu tulikuwa nao toka tulivyoumbwa, lakini utakatifu uliondoka pale kwenye bustani. Haleluya. Ukienda kusoma kwenye Mwanzo utapata kila habari. Amina. Rumi 8:23 anasema wamefanya dhambi na kupungukiwa na huo utukufu. Tumefanya dhambi, ndio maana ule utukufu wa Mungu umefanya nini? Umetupungukia. Amina. Aha. Na utakatifu, wapendwa, utakatifu ni wa mtu mwenyewe. Ni bidii yako ulionayo kutafuta ule utakatifu. Utakatifu utakuja hapa madhabahu, utaongea kila aina ya lugha, lakini kama wewe hujamaanisha, hujachukua hatua, hakuna kitu. Kwa hiyo utakatifu ni bidii yako wewe mwenyewe, na utakatifu unaanzia rohoni, ndipo na mwili unakwenda kuambukizwa. Haleluya. Tukiokoka tunaambiwa tunaokombolewa nini? Roho zetu, alafu miili baadaye inafunguliwa. Amen. Utakatifu unaanzia rohoni, alafu mwili unaambukizwa. Ndio maana Zakaria 4:6 anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho. Amina. Aha. Sasa ili kudumisha utakatifu wetu, chunga sana maeneo yafuatayo. Chunga sana maeneo yafuatayo: macho, masikio, mdomo, mawazo na matendo yako. Macho ni kwa matumizi sahihi. Macho yako yanaona nini? Macho yako yako kwa kusoma neno la Mungu. Macho yako yako kwa kuona utukufu wa Mungu aliyokupatia wewe. Lakini macho hayo tumeyatumia ndivyo sivyo, yameona vitu vingi ambavyo hata havistahili kuonwa, na ni sisi wenyewe tunavyopelekea kwenda kuviona.
Haya.
Vile vitu havijatufuata, ni sisi tunavifuata na macho yetu.
Haya.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana kwenye Mathayo 5:29 anakuambia jicho lako likikukosesha ling'oe.
Ng'o. Sawa.
Uling'oe ukae bila jicho ili usiharibikiwe.
Amina. Amina.
Mwanzo 3:6 mwanamke aliona lile tunda linapendeza, linafaa kuliwa. Aliona, macho yaliona linapendeza, linafaa kuliwa, akachukua akampelekea mumewe, mumewe naye akala, wakafa kiroho.
Haleluya. Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chunga sana kila unachokiona, kisha utafakari lipi jema, lipi baya. Haleluya. Kwani matatizo mengi tulio nayo sasa hivi ni sisi wenyewe kwa macho yetu kile kilichoona. Mfalme Daudi macho yake aliona. Ukisoma kwenye Samueli wa pili 11 mstari wa 2 na kuendelea, unaweza kupata muda ukakaa chini ukatulia ukasoma ile sura. Mfalme Daudi alikuwa yuko juu kwenye kasri yake, kwenye ghorofa juu. Chini kuna mama anaoga kwenye passport size. Akamwona yule mama kule, akasema da, kile kitu cha nani kile? Askari akamwambia ile mali ya askari Nenda kalete. Macho yameona. Macho yalivyoona, Mfalme Daudi akaingia kwenye uzinzi, akazini na mke wa Uria wakati Uria ametumwa vitani. Haleluya. Uria akarudi kuja kuleta ripoti. Daudi akaona sasa hapa nimeshaharibu, ngoja nimsukumizie huyu jamaa aende kwake. Roho wa Mungu Bwana ni mwaminifu. Akamwambia Uria usiende popote. Uria akapewa kila kitu, kala akashiba, akalala mlangoni kwa mfalme. Wewe nakwambia nenda nyumbani, umekaa, anasema siwezi. Nitakwendaje nyumbani kulala kitandani? Wenzangu wanapambana huko. Daudi akaona sasa ishakuwa so. Akaamua sasa, akatuma watu kwa mkuu wa majeshi yake, jamani, huyu kiumbe Uria huyu mkamweke mstari wa mbele, apigwe mishale afe. Naona macho haya, kwanza amezini, dhambi ya kwanza, dhambi ya pili ameua. Haleluya. Naona macho yanakotupeleka ukiyatumia ndivyo sivyo eh? Macho aliondoa utakatifu wa Mfalme Daudi, akaingia katika dhambi, akavaa magunia, akalia, akafanya nini, lakini Mungu ni wa rehema, alimrehemu. Kwa hiyo sasa na sisi wenyewe tunajivunia hicho hicho, nafanya bali napenda Mungu atanisamehe, nitaenda kutubu. Iko siku tabaki na magoti yako na machozi yako, hamna jibu utakalopata, kwa sababu unajua, alafu unafanya makusudi. Haleluya. Tuendelee. Wakorintho wa pili 4:18 wanatuambia tusiangalie vinavyoonekana, tuangalie visivyoonekana, kwa kuwa ni vya milele. Haleluya. Eneo jingine ni masikio. Masikio ni kiungo kizuri sana, ili tuweze kusikia neno la Mungu, ili tuweze kusikia utukufu wa Mungu, ili tuweze kusikia mambo mazuri ya kutujenga. Lakini tumetumia masikio yetu tofauti, na Mungu anatuthibitishia kwamba ukisema vizuri anasikia. Katika Hesabu 14:28 anasema mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nilivyokwenda kutenda. Amina. Kwa hiyo na wewe kile unachokisikia kile ndio unachokwenda kukitenda. Haleluya. Ukisikia masikio yako kusikilizisha vibaya, unakwenda kutenda vibaya. Kwa hiyo kuwa makini na masikio. Kuwa makini na wale wanaoleta taarifa kwako. Anakuja, hey, mpendwa, ulimsikia fulani jana alisema 1 2 3. Mwambie huko huko. Huko huko na taarifa zako sihitaji kuzisikia. Haleluya. Usikubali kupokea vitu ambavyo havisaidii, vitu ambavyo havikujengi. Au ukitaka kumaliza mzizi wa fitina, mwambie asante, nimesikia. Lini una nafasi? Mimi na wewe na yeye huyo aliyosema. Tukae alafu aseme vizuri mbele yangu. Kama ana ujasiri. Na kama ni neno la hakika lenye ujasiri mtu atasema, lakini kama ni neno la uzushi ataingia mitini. Haleluya. Ndiyo, nyumba nyingi zimeharibika kwa kusikia. Unaambiwa mumeo kaenda karudi, mkeo kapanda kashuka. Wachumba wameachana wengine kwa kusikia maneno. Usisikie maneno, muulize Mungu. Amina. Wewe ni mpendwa, usiwe kama wale wasiomjua Mungu. Haleluya. Wana wa Israeli, nchi ya ahadi, walisikia taarifa mbaya kwa wale wapelelezi 10. Wanasema tumekwenda, nchi ni nzuri, kuna asali na maziwa. Panzi. Kwa hiyo tayari wakashuka moyo, wakajiona wao ni panzi. Mungu akakasirika, akawapigisha maktai miaka 40 jangwani. Sasa angalia na wewe usipige maktai kwa kukaa kusikiliza taarifa zisizokusaidia. Haleluya. Kuwa makini na taarifa unazozisikia. Andika Hesabu 14 mstari wa kwanza mpaka wa 10, endelea ukasome nyumbani. Muda wetu ni mfupi, tuna mambo mengi. Ukasome nyumbani ujue vizuri mambo yanavyotakiwa kwenda. Tunahitaji kuwa waangalifu sana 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 katika hii safari ya wokovu, katika maneno tunayosikia, kwani yanatuponza, yanafupisha safari yetu ya kwenda mbinguni. Haleluya. Kuna eneo lingine, mdomo au kinywa, hapo ndo patamu hapo pazuri. Naomba tu nisomee msomaji Zaburi 50:19. 50:19.
Zaburi 50:19. Biblia inasema, Zaburi 50:19, umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila.
Umekia hapo. Pepe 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 pepe, kazi hiyo. Unanena tu vitu ambavyo unaongea ila tu, Unatunga hila pia wenzio, unakwaza wenzio, unaumiza wenzio, lakini sasa unaongea unajiona kwamba umewini, eh? Kwa hiyo kinywa hichi tukitumie vizuri, eh? Uzuie mdomo wako. Ndio maana kwenye Zaburi ya 34:13 anasema uzuie ulimi wako kusema mabaya na kutenda hila. Haleluya. Tunakataza tusiseme mabaya, tusinene hila, tusiwanenee wenzetu maneno ya hila, tusiwashushe moyo wenzetu. Yakobo ndo anakuambia kwenye ile Yakobo 5, ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa, inawasha moto wa ulimwengu, eh? Kwenye ulimi kuna majivuno, watu wanajivuna, wanajiinua, wanajiona wao ndio wao, mtu mwingine hawezi, mtu mwingine hana kitu, mwenye nacho ni yeye. Kila mtu anacho alichopewa, alichoitiwa na Mungu. Haleluya. Kile unachokiweka mdomoni mwako ndicho Mungu anachokwenda kutenda. Haleluya. Ndio maana tunaambiwa kwamba ulimi wako unawasha moto wa ulimwengu. Sasa hivi ukiangalia mataifa yanapigana, kuna vita huko na huko, kilichoponza ni nini? Vinywa. Huyu ukainuka akasema hivi kuhusu mwenzie, huyu naye anasema na mimi sikubali. Watu wanaingia uwanjani, wanakufa watu wasio na hatia, watu wasio na sababu. Na Mungu aliweka nguvu sana katika kinywa cha mwanadamu, kwa sababu wewe alikuumba kwa mfano wake. Wewe hapo ulipokaa ukaa mahali hapo kwa hasara. Wewe ni mtumishi wa Bwana, unasubiri tu majira na wakati wake. Ukifika atakupeleka pale alikotaka ukatumika. Haleluya. Mungu alimshirikisha mwanadamu katika uumbaji wake. Katika Mwanzo pale tunaona nini? Adamu alipewa kazi ya kuwapa wanyama majina. Mungu aliwaumba wale wanyama akamaliza, akamwambia haya, kazi kwako. Adamu akisema tembo, fisi, chura, nini nini. Haleluya. Mungu alitumia kinywa kikawa, na Adamu akatumia kinywa, majina yakapatikana ya wanyama. Haleluya. Kwa hiyo Mungu aliweka nguvu katika vinywa vyetu. Ndio maana kwenye Mathayo 12:36-37 anasema kila neno lisilo na maana linalotoka kwenye kinywa chako utakwenda kumtolea hesabu. Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Haleluya. Anza kuweka tu kwenye mizani maneno yako unayozungumza yakoje. Kile unachokifanya ndicho kinachokumaliza wewe mwenyewe. Kile unachokitamka ndio kinachokumaliza wewe mwenyewe. Mithali inatuambia 6:2, anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Mimi sifanyi kazi ya Mungu. Mimi simtumikii huyu Mungu. Mungu gani ananiweka hapa kanisani siku zote? Mimi siolewi. Mimi siendi kwenye huduma mpaka nipate mume. Subiri hapo hapo. Kama mwanamume atakuja aje ngo, wewe angalia anachokitaka Mungu ufanye nini. Nenda katumike. Mume atakuja kwa kufanana na wewe. Haleluya. Katumike wewe kijana. Mke atakuja kwa kufanana na wewe. Haleluya. Kinywa chako kinatamka nini juu ya maisha yako? Ndio Mithali 18:20 mpaka 21 anakuambia tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Mauti na uzima iko kinywani mwako. Ukijiua umejiua mwenyewe. Lakini Mungu yeye ameweka hicho kinywa kwa ajili ya utukufu wake na wewe. Haleluya. Asubuhi nimewapa mfano hapa watu. Mimi niliumwa ghafla siku hiyo. Baada ya kuumwa usiku naumwa na nikapigia jirani yangu simu. Mchana nilikuwa na watoto wangu wote na wajukuu. Tumekula vizuri, wameondoka makwao, nimebaki mwenyewe. Saa 5 ya usiku bwana, mambo yakaitika, nikaanza kutapika, naumwa, sielewi. Ninamaliza maombi yote sielewi. Mwisho nikasema nikapigia jirani yangu, naomba hebu njoo nipeleke hospitali. Anipeleka hospitali, mimi nakiri uzima, Naita tu, unirehemu mwana wa Daudi, unirehemu, unisamehe baba, unirehemu. Umesema unatusamehe maovu yetu yote, unatuponya magonjwa yote. Baba, limetoka wapi tena? Umesema utatukia tena magonjwa ya Misri. Maona mimi nimekaa kwenye gari, anaendesha yule baba, anasikia ninapolalamika, anakanyaga gari mpaka tunafika Indumanda, mimi sikuelewa tumefikaje. Haleluya. Kufika pale ndo nikampa simu, nikamwambia pigia hao watoto waambie niko hapa. Lakini wewe mwingine ungeweza kusema mama yangu baba wewe nakufa. Nakufa, nakufa. Mimi sifi ngo, nife niende wapi? Ndio kwanza kumekucha. Kwa sababu anasema narejesha ujana wako kama tai.
Wewe una kitu. Kwa sababu tumeambiwa tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Sasa wewe unaongea maneno hayo ya nani? Haleluya. Mithali 15:2. Mithali 15:2. Ulimi wa mwenye hekima utaamka maarifa vizuri. Haleluya. Uliye na maarifa ulimi unatamka nini? Vizuri. Kwa hiyo unatamka vizuri. Haleluya. Kwa hiyo tujitahidi kulinda vinywa vyetu kama Ayubu alipojitahidi kulinda kinywa chake. Mke anamwambia si ukufuru ufe. Unateseka nini hapo, unajikuna kuna tu unajikwangua kwangua. Kufuru ufe. Akamwambia acha kunena kama wanawake wapumbavu. Wewe unataka mema tu na mabaya yaende kwa nani? Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vingine vikikupitia ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana anakutengeneza. Haleluya. Amen. Haya, twende kipande kingine cha mawazo. Chap chap nafukuzwa, naambiwa muda umeisha, lakini naona bado dakika 5 pale. Mawazo. Zaburi ya 19 anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali chako. Sasa wewe maneno yako yanapata kibali cha nani? Mawazo yako yanapata kibali cha nani? Haleluya. Hili eneo la mawazo ni eneo lingine nyeti la kuwa makini nalo. Mawazo yanamtoa mtu katika mpango wa Mungu na kukupeleka kwa shetani. Matendo 5 ile ukisoma, Anania na Safira, walijitolea vizuri kwa Bwana kwamba wanakwenda kutoa sehemu ya shamba lao, wanauza walete lile fungu, lakini walipouza lilivyofika ile siku wakakata fungu lingine wakaliacha. Tusome sana neno na tuzingatie yaliyonenwa katika neno la Mungu. Amina. Mimi ujumbe wangu umeishia hapo, nakwenda mbio mbio, naona nafukuzwa, tunakwenda na muda. Amina. Mbarikiwe, tusimame wote.
Hebu njoo mbele tuombe. Njoo tu, njoo, njoo, njoo. Na wamama wapo, wamama wapo waliopakwa mafuta, wataomba kwa ajili yetu. Wamba umefika mwisho, wambaye unasikia uko pweke, wamba unafikiria kwamba hakuna mtu aliye upande wako. Nawezekana sio mjane, lakini ukaona lakini ni baba, unajiona kama kwamba uko peke yako kwa matatizo yaliyokuzunguka. Usiogope, njoo, njoo tu, njoo, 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 njoo. Tafadhali naomba tengeneza mic.
Haleluya. Haleluya. Robo sakarabasaya.
Naomba tengeneza mic tafadhali.
Rima sakarababasaya. Robo sakariantarabasika.
Ninaomba kila mmoja, kanisa lote.
Oriantarabasaka yantarabasika. Rima sakariantarabasaya.
Naomba kanisa lote, kanisa lote.
Rima sakarababasaya. Oriantarababasika.
Hebu fuata maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunitia moyo ya kwamba hatima yangu bado ingalipo.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunitia moyo ya kwamba hatima yangu bado ingalipo.
Ninaomba ukafungue macho yangu
Ninaomba ukafungue macho yangu ya rohoni
nikaweze kuona yale mambo mazuri yaliyo mbele yangu.
nikaweze kuona yale mambo mazuri
Omba sasa, omba, omba tu. Omba mpaka huko nyuma. Wakati wa nitawaomba wamama, wamama wawekee mikono, wamama wekeni mikono, wamama wekeni mikono.
Sakarababasika, Riantarababasaya, Rimasakarababasaya, Rimasakarababasaya, Riantarababasikarababasaya,